So ladies and gentlemen, acha mwanzo tuanze kuwapa hongera ama vile vile pia tuseme kwamba tusherekee pamoja na Waislamu wote duniani ambao siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2026 wameweza kuungana kwa pamoja ili mradi kusherehekea siku yao kubwa, Idi kubwa hii ambayo inasherehekea ulimwenguni mzima na jamii ya Kiislamu. So tuseme tu ya kwamba sijui tuwape hongera ama tuseme heko kwa pamoja sote ama tujipe hongera sote, but the main purpose ambayo nimesema nije hapa kuzungumzia masuala haya ni masuala ya kupeana, ama kitu ambacho nataka kuzungumzia hapa ni vile ambavyo tunapeana ama tunatoa sadaka, ama ni vile ambavyo tunapeana ama tunatoa vitu ama chakula, pesa, chochote kile ambacho tunapeana kwa watu ili kiweze kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Nataka nizungumzie hii na sababu yake, baada ya kwamba nimeweza kuonana na viongozi wawili nchini Kenya, ambao viongozi hao wote wawili ni viongozi ambao wanatafuta kupewa kuungwa mkono na wananchi, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo nimeona kuna tofauti kati yao, na vitu hivi nataka nije nivizungumzie hapa sote kwa pamoja tuweze kuvizungumzia pia kwenye sehemu ya maoni, tuweze kuona ni kipi ambacho ni sahihi. Kuna baadhi ya viongozi sehemu za nchini Kenya ambayo inaitwa Kilifi County ambao wanataka kuwa senate ama seneta, na vile vile ni watu ni wawakilishi yani wa usenate, ambao hawa ni watu ambao wanasimamia vile vitu ambavyo gavana wa ile kaunti anavyofanya. Nataka usiboeke, unisikilize kwa makini uliweze kunielewa, alafu baadaye mwisho wa siku niweze kukupa nafasi pia vile vile kwenye sehemu ya maoni pale uweze kuniandikia kile kitu ambacho unahisi kama ni kweli ama ni sahihi ama ni uongo. So kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka kuminyana, kuungwa mikono ama kuungwa mkono na wana wa Kilifi ama raia wa nchi ya Kenya kutoka sehemu za Kilifi County kule. Na kitu ambacho nimeweza kuona kwenye baadhi ya hao viongozi baada ya kwamba nimetembelea viongozi wote wawili, mimi mwenyewe nikazungumza nao, nilizungumza wa kwanza na nikabahatika jana nikazungumza na mwingine pia vile vile, ambavyo tumejadiliana hapa, ambapo kesho tutakuwa tuna mazungumzo ya moja kwa moja mimi na yeye tukizungumza na kukuletea habari hapa uweze kuiona, kuitizama. Nimesema kwamba kuna tofauti kadha wa kadha ambazo nimeweza kuziona, ambazo tofauti zote hizo zinaingiliana na siku ya leo, siku ya Eid, siku ambayo watu wanatoa sadaka, siku ambayo leo watu wanasherehekea. Na viongozi hawa wote wawili hakuna hata mmoja ambaye ni Muislamu, wote ni Wakristo. Lakini vile vile pia tukumbuke kwamba kuna viongozi hawa hawa wawili ambao naongelelea, kuna mmoja ambaye alinishika roho yangu na mwingine pia vile vile siwezi sema hakunishika roho yangu, lakini nitasema kwamba alizungumza vitu ambavyo sikuvielewa. Nitasema tu kweli, naye mwenyewe najua ataona hiyo video, na nazungumza ule uhalisi wa mambo ambao upo. So kiongozi ambaye niliweza kuonana naye zamani ni kiongozi ambaye anapenda sana kuwa akifanya jambo lake basi watu wengine waweze kuona kile kitu ambacho anakifanya, na ni kiongozi ambaye anazunguka na kujisifia ya kwamba yeye ako na hela nyingi sana, na ni kiongozi ambaye yeye mwenyewe kwa matamshi yake mwenyewe nilipomuuliza kwamba unahisi ya kwamba ukichaguliwa kuwa kiongozi kwenye hino kaunti, je, hautatumia ile mshahara ambao unalipwa na serikali ili kujilipa zile pesa ambazo unazitumia kwa sahihi ukifanya kampeni? Na kiongozi huyo alinijibu na kuniambia kwamba KG, unajua kwamba mimi niko na mabilioni ambayo nimeyaweka benki, na bilioni zile ambazo nimeziweka benki mimi sitotegemea mshahara wangu hata kidogo, nitategemea pesa yangu ambayo niko nayo. Na nilipata ugumu sana ama nilipata wasiwasi mkubwa sana ambapo nilikuja nikamuuliza yeye, alikuwa ameniambia anataka kuweka shule ziwe bure ama wanafunzi waweze kulipa pesa ambayo iko chini sana. Nikamuuliza, wewe, hii ni tamu yako ya kwanza ambayo utakuwa unaingia, kama endapo utachaguliwa utafanya kitu gani ambacho kitasaidia mpaka mwananchi wa chini sahihi akuamini ya kwamba utampa elimu ya bure? Akajaribu kunieleza mambo ya mchanga, mambo ya bla bla bla, nikajaribu kumuelewa kuna strategy, lakini pia vile vile nikamwambia, je, ukiongeza bei ya bidhaa fulani hautahisi ya kwamba utakuwa umeumiza ama umekandamiza watu fulani kwamba wanapenda ile, wanataka ile bidhaa ili mradi wewe upate hiyo pesa ambayo umeiongezea bei ili usaidie wananchi wako? So alikuwa na matamshi mazuri ambayo ukimsikiliza kiukweli kabisa unaweza ukakuwa convinced baada ya kwamba amekuongelesha kwa muda mrefu. Lakini jana tarehe 26 nilipoweza kupata nafasi ya kuonana na yule kiongozi ambaye yuko kwenye madaraka kwa sahihi ambaye anajiita Stewart Madzayo.
Baada ya kuketi naye kwa takriban masaa 4 na vile vile pia kutoka na yeye kwenda kwenye mkutano wake ambao alikuwa anaofanya sehemu ya ndani ndani kidogo kule ambako alienda na wanavijiji, ni kitu ambacho nilipata naye siku moja masaa machache sana, lakini samahani, nilitokea kumpenda sana kiukweli kabisa. Na nikisema nilitokea kumpenda, sikwambii umpigie kura ama simpigi kampeni kwa kumpigia kura, lakini nataka kukueleza kwa nini nilimpenda, alafu mwisho wa siku wewe mwenyewe utaamua. So Stewart Madzayo kutoka sehemu za Kilifi, ambaye huyu ni lawyer pia vile vile, ambaye ni bonga moja la lawyer, judge pia vile vile, ambaye tayari amehitimu na ni mtu mzima tayari ambaye ako na ujuzi mkubwa na uzoefu mkubwa na tayari amepata zile links za kuongea na watu wakubwa nchini na kuwa na ukaribiano sana na hata kiongozi wa nchini. Kuna kasumba ambayo sehemu za Kilifi County wanasema kwamba siku zote mkiwa ndani ya serikali basi mutafaidika kwa sababu mko ndani ya serikali. Ni kasumba kazuri kazuri nakapenda, I do love that scenario. Lakini scenario hii inakuja pale ambapo unaanza kuangalia between these candidates ambao wanataka kuungwa mkono ili wawe senate, ni nani ambaye yuko karibu na serikali? Kwa sababu tulisema tuna broad based government ambao ni ODM na UDA kuja kwa pamoja. Ambaye yuko kwenye kiti kwa sasa sio mwingine isipokuwa ni Stewart Madzayo. Stewart Madzayo ni mtu ambaye yuko kwenye ODM, na kama tunavyojua ODM iko kwenye broad based, na kwa sababu iko kwenye broad based, ODM iko pamoja na nani? Na William Samoei Ruto ambaye ndio rais wa nchi ya Kenya. Na pasi kupinga chochote, tuseme leo tutakalopenda, mimi mwenyewe William Samoei Ruto simpendi, that's reality. I don't love the way he's ruling Kenya. But leo naweza nikakwambia kwamba William Samoei Ruto is going nowhere, atarudi tena kwenye uongozi kulingana na zile strategy ambazo anazipanga na wale wapinzani wake vile ambavyo wanafanya. Ni dhahiri shahiri ya kwamba hakuna yote ambaye atamtoa pale kwenye uongozi, kwa sababu wale wengine wote wanalumbana wenyewe kwa wenyewe huku na huku, lakini yule William Samoei Ruto kitu anachokifanya na nilichokishuhudia baada ya kwamba nimezuru mikutano yake miwili, yule jamaa yuko radhi amwage pesa zote, lakini mwisho wa siku aweze kupigiwa kura na kurudi kwenye uongozi. Na kwa sababu atarudi kwenye uongozi, it means that lazima kila jimbo liweze kumuonyesha kwamba liko na yeye, ndo ili yeye pia aweze kuregesha mkono. Endapo hamtaonyesha kwamba mko na yeye, atawatenga. So Stewart Madzayo ni mtu ambaye ni senate, na kwa sababu ni seneta yuko na ukaribio sana wa kiongozi ambao ni wa ODM, na kiongozi wa ODM sio mwingine ni Oburu Odinga, youth leader. Na youth leader na huyu Stewart Madzayo wako hivi, ni kama mtu na ndugu yake, mtu na kakake, mtu ako hivi yani. I think you guys understand me. So whatever this guy when this guy akiketia kile kiti pale, kwake yeye ni rahisi sana kupeleka yale matakwa yake ambayo anayataka kwa kiongozi ambaye ni William Samoei Ruto. Nilishangaa sana after kwamba we do understand hata yule kiongozi mwingine pia alikuwa sana sana kila akifanya kampeni zake anajaribu kwa nguvu sana kuhamasisha jamii, kuambia jamii ya kwamba majukumu ya Senate ni haya, majukumu haya siyo ya Senate. So mimi nitafanya haya kwa sababu haya ni ya Senate, of which yuko sawa, nampongeza kwa hilo. Lakini vile vile pia ni kitu ambacho kilinishangaza after kuona Stewart Madzayo anafanya ama anachukua majukumu mengine ambayo hayamhusu na anachukua na anayabeba na moyo wake. Alafu another thing, this guy amejileta chini sana, amejileta chini mpaka mwenyewe nikashtuka, is this Stewart Madzayo the one I know, the one I used to watch on television? Kwa sababu the way he welcomed me with my colleagues, the way he took me to the rally, it's not even a rally, it's a village meeting in uko ndani huko, wamama ambao hata Kiswahili chenyewe ni shida, wamama ambacho ukiongea good morning wanakushtuka umeongea nini hivi, ukiongea good afternoon they're like, what is this guy saying, hawaelewi. Na wamama wale wako chini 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 kabisa. But guess what, this guy maskini huyu jamaa tena aliniambia, "Chipande KG, I don't want any pictures or videos strictly." Jamaa aliniambia, "If you want to take with me picture ili watu waone kwamba umefika kwangu ni sawa, lakini masuala kwamba unichukue picha na video ili uonyeshe watu kwamba napeana nini na nini, I don't want that." Na the guy was like, "KG, najua uko na miradi yako nataka kuianzisha, niko tayari kukusaidia, lakini sitaki picha." You understand? So hii ni kitu ambayo mimi nikajishtuka nikasema, what? Juzi tuliweza kuona kuna mtoto fulani ambaye alikuwa anataka kwenda shule.
Picha na mavideo yalikuwa mengi kwenye mitandao, mtoto tuchangie sijui nini, mara sijui kiongozi amemchukua amempeleka shule, mapicha mavideo, mamake amechukua mavideo mpaka shule amepeleka mtoto na mapicha na mavideo. Jana I saw wonders. Stephen Madzayo, Stewart Madzayo mazi ameenda kwa watoto ambao wanasoma international schools ambao wazazi wao wako huko chini ya maji huko ndani ndani, ameenda ameita wale watu wale wazazi, wazazi wanalia machozi, wanatoka machozi. Akamwambia no, mimi sina basari, mimi kwenye mfuko wangu haujaambiwa kwamba napeana basari, mimi majukumu yangu si kwa nije nitoe pesa mimi akamwambia, lakini akamwambia kwa sababu ya moyo wangu, na sikuja hapa kwa kampeni, kwa sababu ya moyo wangu. Mkutano wa watu ambao ulikuwa na watu kama 30, 30 people, nakwambia kwa sababu ya moyo wangu, wewe wadaiwa shilingi ngapi? Nadaiwa pesa kadhaa, shika peleka mtoto shule. Wewe wadaiwa pesa ngapi? Nadaiwa pesa kadhaa, shika peleka mtoto shule. Wewe wadaiwa pesa, no pictures, no videos, no sijui nipigeni kura kwa sababu niwapa mtoto wangu ni nothing like that. Hiyo ni kitu ambayo ilinifanya mpaka mimi mwenyewe nikasema, hata kama humpendi, hata kama unahisi ya kwamba he is not doing great, hata kama unahisi ya kwamba he has been ruling there for long. Unajua watu wengine wanasema Madzayo has been there, he has not done anything, you are not seeing anything from him. Jana nilimwambia mheshimiwa, the reason on why other people outside there are saying that you are not doing anything, it's because you don't want to take pictures on whatever you are doing. And it's because you don't want to take videos and post them in the media there to see what our other guys to see what you are doing. Because at the moment tunasema kwamba siku zote sasa hivi nizungumze tu kweli, vijana ndo wameshika taifa. Na kwa sababu vijana ndo wameshika taifa sasa hii, vijana wengi wanaangalia maendeleo ambayo kiongozi wao anayafanya, wanaiona kwenye Facebook, TikTok, YouTube, hapa kwa KG Chipande wengine. So if hawatayaona watafikiria kwamba kiongozi is not doing anything. Kama kiongozi ni ambaye utendo utafungua barabara afu useme tusipige picha, watasema hafanyi kitu. Unaenda saidia nini? Jana he took some chairs. I'm sorry mheshimiwa to say this because I'm sure mheshimiwa ataona hii video. He took some chairs somewhere else. I'm not going to mention the number of chairs, but he went there with two vehicles plus other vehicle, three vehicles in total. Na zilikuwa na viti na akaenda akapeana viti free of charge. And he paid. Mi sijui niwaambie nini. Unajua if we speak these things mtu ataona kama unamzungumzia kwa sababu amekulipa. This guy didn't pay me anything. Huyu jamaa hakunilipa hata shilingi. The only thing this guy did ni kunifuel gari yangu, kuniwekea mafuta kufika kule. Bas, that's the only thing. Lakini ati kuniambia KG shika hichi kwa, I stood there talking to those people ambao kwa tumeenda pale kwa mkutano, nikamwambia you guys are very lucky. Stewart Madzayo ni seneta, seneta ambaye anapaswa kuketi akiitisha mkutano, anaitisha mkutano ambao uko na watu 200 300 kwa pamoja. Lakini angalia sasa amekuja kwenye kijiji chenu, ametubeba sisi sote, tumekuja tumezungumza na nyinyi. You guys are very lucky to get a certain leader like this ambaye hajali mtu wa chini wala mtu wa juu. Na ile bottom up ambayo ilikuwa inazungumziwa, ambayo ilifanya mpaka William Samoei Ruto akapigiwa kura kwa wingi na akawa kiongozi. One of the reason ambayo ilipigiwa kura akawa kiongozi ilikuwa ni ile ajenda yake ambayo alikuwa anasema he is going to rule from bottom up, ataanza chini kuja juu. Ndio mfano ambao niliona na Stewart Madzayo ambao alienda kuangalia kijiji cha chini. Guys, hata leo, hata hivi leo as we are talking, comment chini hapo niambie which area you are coming from around Kilifi County, kijiji gani unatoka, kuna shida hivi na hivi ambayo unahisi seneta anaweza kuja tatua ama seneta anaweza kuja kuiongelelea. I will take this personal, nimpelekee seneta nimwambie kuna mahali fulani na fulani na fulani, kuna hao wanapitia hivi na hivi na hivi. Kama ni jukumu lake atalibeba hapa, kama sio jukumu lake atalifanyia kazi ili mradi liweze kutatulika, either na gavana ama na rais ama na mbunge, yeye atajua atakavyofanya ili mradi awafikie wale ambao ni wahusika wa kulichukulia hatua lile jukumu ili liweze kutatulika, kwa sababu yeye ndio jukumu lake la kuangalia what is going on there ili yeye ajue kitu gani ambacho atafanya. So ladies and gentlemen, it's not about campaign, it's not about kusifia mtu, but this is about talking on this special day ambao ni Eid, na nikasema kwamba kwa sababu ni Eid siku zote it's the same thing ambayo niliongelea jana, nikasema hata Mwenyezi Mungu pia kwenye vitabu vyake vitukufu, sio kitabu cha Qur'an na sio kitabu cha Biblia pia tuliambiwa kwamba endapo unapeana kwa mkono wa kulia, basi mkono wako wa kushoto jamani usione. So let's not go to these leaders ambao wanajaribu kutuaminisha kwamba they are very rich, And they can do whatever they want to do because of their little money ama because of their lot of money ama wamezika kwenye benki ambazo hatujui zile pesa wametuibia sisi, wamezitoa wapi, we don't know anything about that. So mi niseme tu ya kwamba tusimame na viongozi ambao wanafanya jamii kwa sababu ya kwamba wameona jamii inateseka. Stewart Madzayo jana after kwa tumeongea naye aliniambia kama unataka, kama kuna watu ni wa vilema ama kama kuna watu wana hii ugonjwa fulani, kuna watu wana, I'm ready to help. Tell me where are they? We'll go now. I will cancel my meeting. Tuende pamoja, tuende tukaangalie, tuwasaidie. But I don't want pictures, I don't want videos. Niambie kiongozi kama huyo. Simsifii, lakini nimekwambia wewe utafakari mara mbili mbili. So it is what it is. Ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.